Endelea.
Katika nyumba ya utumwa
Katika nyumba ya utumwa, maliza.
usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hiyo ndio amri kubwa ya Mungu. Alimfundisha Yesu, akafundisha Muhammadi, akamfundisha Musa. Ndio amri kubwa kabisa ya Mungu. Mpe
Nani alikuwa anaenda Misri?
nani?
Ni Mungu ama ni Moses?
Alikuwa anaenda wapi?
Misri alikuwa anatolewa aende Kanaani.
Misi si ni Mungu? Oh, ni Musa.
Alafu mbona mnasema ni Mungu? Ni.
Angalia kaka, Mungu ndiye anatumana Musa, anamwambia nenda.
Aha, nakusikiza.
Umeelewa?
Na sasa kwani sisi hatuabudu Musa?
Nyinyi
Hatuabudu Musa?
hamwabudu Musa.
Tunaabudu Mwenyezi Mungu ama Yesu.
Una uhakika mnamwabudu Yesu tena? Umeharibu.
Yesu ni mwana wa Mungu ndio tunaabudu.
Oh, kwa hiyo Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, kwa hiyo Mungu alizaa mtoto.
Nikuulize swali ni moja.
Mimi nafuata maneno yako.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu alizaa mtoto eh?
Yesu alizaliwa na Mary.
Na nani? Oh, alafu amekuwaje mtoto wa Mungu sasa?
Mimba yake hakuwekwa na mwanaume yoyote.
Sijapinga mimi.
Aha.
Wewe umesema Yesu ni mtoto wa nani?
Yesu ni wa Mariam.
Ni mtoto wa? Oh, sio Mungu.
Baba yake ni Mungu.
Oh, hasa.
Ndio manake tunamuita mwana wa Mungu.
Asubiri hapo hapo. Umezungumza vizuri. Yaani huyu ni mzuri sana huyu. Mimi nilijua tu. Ndio maana nikasema namjua anakokwenda. Wewe kaka ni mzuri sana. Unajua kwa sababu gani?
Sijui niambie.
Umesema Mariamu ndiye alimzaa Yesu, sawa? Ndio sababu ni mtoto wa Mariamu, sawa? Kisha ukasema baba yake huyu Yesu ni Mungu, sawa? Ndio maana Yesu anaitwa mtoto wa nani? Ndio maana Yesu anaitwa mtoto wa nani?
Mwana wa Mungu
Kwa sababu baba yake ni nani?
ni Mungu.
Okay, haya tunaenda taratibu sasa.
Sawa.
Mimi sijapinga maneno yako, lakini tunakwenda taratibu.
Sawa, usipige. Sawa.
Sawa? Wewe una baba yako?
Niko na baba.
Uko na baba yako, si ndio? Sawa kabisa. Wewe ukimwona baba yako utamwita nani?
Tamuita baba.
Baba. Na ukimwona mama yako utamwita nani?
Tamuita mama.
Sawa kabisa. Lakini wazazi wako sasa, baba yako na mama yako wakionana, mama yako atamwita baba yako, atamwita nani?
Mume wangu.
Sawa kabisa. Yesu baba yake ni Mungu, sawa?
Ambia huyo asinisaidie kujibu. Mimi nitajibu peke yangu.
Aya, sawa. Wewe
Mwambie aache nijibu peke yangu.
mwalimu mwache ajijibie.
Aache kunijibia.
Umeniambia wewe kwa maneno yako, sio maneno yangu, lakini maneno yako anasema Yesu baba yake ni Mungu, sawa? Yesu baba yake ni Mungu, sawa, kwa maneno yako lakini.
Kwa maneno yangu.
Ehe, na mama yake Yesu ni Mariamu, sawa? Safi. Mariamu akimwona Yesu atamwita nani?
Si ni mtoto yake.
Atamwita mwanangu, si ndio?
Si kwa nini?
Atamwita kwani wewe, kwani mama yako akikuona si atakuita mwanangu?
Na lasi nimekwambia atakuita mwanangu.
Kwa hiyo Mariamu akimwona Yesu anamwita mwanangu, si ndio? Ehe, na Yesu akimwona Mungu kwa maneno yako atamwita nani?
Atamuita baba.
Babake.
Ndio hiyo manake.
Sawa kabisa. Kwa hiyo Mariamu kamzaa Yesu ambaye anamwita mwanangu.
Kwa hapo hapo.
Yesu baba yake Mungu, kwa maneno yako anamwita babangu. Sawa? Tumekubaliana?
Tumekubaliana hapo.
Sawa kabisa. Swali langu linakuja, Mariamu akimwona Mungu atamwitaje?
Ikuje. Mariamu akimwona Mungu hawezi muita baba bwanake mtoto yake. Unasikia?
Akili ishakataa.
Hawezi muita bwanangu.
Akili ishakataa, mimi najua. Alafu
Sawa. Mimba ilikuja kwa Roho Mtakatifu.
maneno yako anasema Mariamu akimwona Yesu anamwita mwanangu, sawa?
Aha. Sikatai.
Aha, na Yesu akimwona Mungu atamwita nani?
Hawezi muita baba.
Oh, takbir.
Siogoje. Ngoja.
Hawezi kumwita baba tena, sharuka.
Tuendelee.
Kaka.
Tuendelee.
Kwa hiyo Yesu akimwona Mungu hawezi kumwita baba eh?
Kwanza swali ni moja.
Uliza.
Swali ni moja.
Uliza.
Nimekwambia si Biblia ndio iko hapa.
Twende kwanza the Ten Commandments.
Ten Commandments. Ulikuwa unataka wapi sasa? Ma Ten Commandments zimezungumzwa hapo nyingi sana.
Hapana, sio mingi. Pastor.
Haya mwambie pastor akusaidie.
Pastor.
We pastor, we msaidie.
Pastor. Si huyu. Pastor, Ten Commandments, hebu fungua Biblia. Fungua Biblia kama unajua the Ten Commandments.
We
Ngoja.
sheria iko hapo.
The Ten Commandments.
Fungua Ten Commandments haraka haraka pastor.
Kwanza niko na haraka, nataka nimalize nikimbie, kuna mahali naenda.
Kabisa lazima uwe na haraka. Lazima uwe na haraka hapa mambo.
Si lazima.
Oh.
Ndio hiyo, soma.
Sio lazima. Haya soma.
Some. Lete niwasomee. Haya. Namba 1.
Soma.
Usiue, usizini, usiimbe,
Unasoma vibaya.
Nasoma vibaya. Haya, napatia.
Usiimbe.
Haya.
Umesema usiimbe.
Wacha akusomee. Wacha akusomee yeye mwenyewe.
Naomba hapo watu wasonge nyuma.
Hakuna kuomba, wacha yeye asome mwenzako.
Hebu wasongeni nyuma hao watu wapate pumzi.
Wewe soma.
Ati usiimbe.
Ndio hii, anzia.
Na nyinyi mnaimbanga.
Hakuna mtu aimbangi, wacha asome huyu.
Ati usiimbe.
Inasema usiue, usizini, usiibe,
Ati usiimbe. Ndiyo. Ndiyo.
usishuhudie jirani yako uongo,
Sawa.
usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho.
Sawa. Sawa. Safi. Ndiyo. Haya, mpe mic sasa.
Sawa, 10.
Haya, ndio nini?
Haya, niambie sasa.
Nikwambie nini na wewe ndio umesema 10 Commandments. 10 Commandments ni hizo?
Umesikia hiyo sio?
Ndio nini hiyo sasa? Ndio nini? Umesema 10 Commandments zimetolewa. Sasa ndio nini sasa? Ameshakwama. Wacha wajadiliane kwanza. Wacha wajadiliane. Hebu mwambie pastor akusaidie. Jamaa yake imefika pia yeye. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu inshallah. Waislamu basi tunaombeni maji leo. Leo tunaombeni maji. Gari yetu hata hatukuja nayo kwa sababu mmesha mafuta, hakuna pesa kuweka. Wewe subiri wewe, wewe subiri wewe. Wewe subiri wewe mzee. Unaona sasa habari ya pombe hii? Unaona habari ya pombe? Pombe ni mbaya. Unaambiwa usinywe pombe, unakunywa pombe. Sasa unakunywa pombe ukachanganyikiwa.
Mpe andiko.
Unakunywa pombe ukachanganyikiwa. Watoto wako hapo hapo wao wanaropokwa. Inna lillahi.
Pombe si baya.
Lakini ngoja kwanza nitakutolea andiko wewe, nitakutolea andiko, mpe huyo kwanza.
Maandiko yasema. Maandiko yasema huyo.
Nitakupiga andiko, mpe huyo. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Inshallah Waislamu, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawaombeni sadaka zenu. Tunawaombeni sadaka zenu. Muislamu kama una 50, una 100, una 200, tunaombeni Waislamu hapa. Kama uko nayo, tasaddaqu barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa wattaqu. Toa kile Allah amekujalia siku ya leo kwa ajili ya mashehe. Leo tumefanya kazi si ya kawaida. Waulize Jumamosi, Jumamosi kama una mgonjwa wako ana matatizo, yuko madogo, yuko wapi, mlete pale kwenye, weka hapo shekhe, weka hapo kile Allah amekuruzuku riziki halali, lete hapo shekhe. Una 100, una 50, una 200, una 20, lete Muislamu kama unampenda Allah. Kama unampenda Allah, lakini kama umpendi baki nayo. Kama unampenda Allah toa kwa ajili ya Allah. Wanafanya huu mkutano wafikiria wajiendea hivi hivi. Hii pesa ya Waislamu hii tunatumia. Wallahi nakwambia, akasilimu mtu tu hapa peponi. Peponi tunakwenda, semeni inshallah. Peponi tunakwenda, semeni inshallah. Lete Muislamu inshallah. Hebu acha nifanye mambo haya yawe haraka. Naombeni Waislamu, kama una shilingi 100 niletee mkononi tukufanyie dua. Naomba watu 20 tu waniletee 100. Watu 20 waniletee 100 tuwafanyieni dua inshallah. Leteni hapa, kama una 100 leteni mkononi. Kama una 100 letee mkononi tukufanyie dua inshallah. 100 tu. Nahitaji 100 tu, niletee mkononi inshallah.
Kwa ajili ya Allah. Naam. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Allah hapendi bakhili. Bakhili. Bakhili Mwenyezi Mungu hampendi. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, almalu mali wal fuqara'u iyali, man bakhila mali ala iyali udkhilu nara wala ubali. Wewe ukiwa ubakhili, Allah anasema na kusubiri na kutia katika jahannam yangu wala sitojali. Maneno ya Allah tabaraka wa taala. Usiwe bakhili shekhe, na kusapoti kazi ya Mungu iende. Na kuwa bakhili mpaka Mungu kumtolea sadaka pia ni tabu. Wanasikiza maneno ya Mungu hao viumbe wa ajabu. Wakisikia Mungu anasema wanakuja. Haya, lete Waislamu inshallah. Bado kabisa, bado. Bado kabisa. Bado kabisa Waislamu. Lete 50 yako, 10, 20, 100 yako, 200. Niletee hapa kwa ajili ya Allah. Wallahi nawaambieni, tunakufanyieni dua wallahi. Kazi ya Allah haina mzaha, haina mchezo. Na kuona kidume. Barakallahu fik. Mungu akufungulie biashara yako, kazi zako, akuweke mbali na mahasidi. Sema amin. Ufanya mchezo na kazi ya Mungu. Mama, Mungu akustiri hapa dunia, kesho akhira. Allah akupatie watoto wema. Semeni amin. Mwenyezi Mungu amjalie husnul khatima inda al-maut. Semeni amin. Kama una bia yako niletee, tukuombee dua, wallahi nakwambia. Alafu tuwaombee dua wote waliotoa, wale 10 10 20 waliotoa kwa ajili ya Allah. Kama una mia niletee. Wallahi Waislamu. Angalau zifike 2000 hapa tujue tutakwenda wapi. Angalia mafuta, mafuta kuweka hela. 50 50. Yana namuomba Mungu change. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Anamuomba Mungu change. Sawa kabisa hiyo. Naambia Mungu sina zaidi bana. Nachukua nusu na wewe chukua nusu. Wallahi. Allah anawapenda. Allah anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Hamwezi faulu mpaka mtoe mnavyovipenda. Wallahi nakwambia, kile hakuna kitu kinapenda kama hela, lakini hebu kitoe kwa ajili ya Mungu uone Allah atakufanyia nini. Allah awafungulieni kila la kheri. Semeni amin. Allah aweke nuru kwenye kaburi zao. Semeni amin. Mwenyezi Mungu awajalie siku ya kiyama waingie peponi kuwa pamoja na mtume. Semeni amin. Barakallahu fikum. Lete hapa Muislamu. Lete. Lete. Kwa ajili ya Allah. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa wa shukran shekhe. Wallahi Allah kufungulie kila la khairi. Semeni amin.
Hawezi kula huyu.
Atalikula huyo box hilo. Inshallah Waislamu tufanye fatha sote. Sote tufanyeni fatha. Tuliotoa pesa yetu na wale ambao hawana walikuwa na nia ya kutoa, Mungu bado hajawapa. Inshallah Mwenyezi Mungu awape. Semeni amin. Kila Muislamu kaweke pale toto. Weka pale. Kila Muislamu asome fatha tena kipindi hiki cha Maghrib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Semeni amin.
Amin.
Allah tuondolee uzito wa maisha. Semeni amin.
Amin.
Kwa ajili ya kazi hii Mwenyezi Mungu atupatie kizazi chema. Semeni amin.
Amin.
Kwa ajili ya kizazi hii Mwenyezi, kwa ajili ya kazi hii Mwenyezi Mungu atujalie kwenye nuru, kuingia nuru kwenye kabri zetu. Semeni amin.
Amin.
Kwa ajili ya kazi hii Mwenyezi Mungu atujalie siku ya kiyama tuwe jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Semeni amin.
Amin.
Naomba hapo nimalizane na Mkristo mmoja. Wewe pastor, Yesu msalabani hakwenda. Wewe wang'ang'ana tu bwana. Msalabani hakwenda. Wewe wang'ang'ana tu.
Naomba tuanzie hapo kesho.
Tuanze kesho. Alafu hiyo kesho yako unakuja saa 12.
Kwa sababu mimi nimekuja mapema leo kaniongopa wewe, bahati yako.
Amna, mimi nimeingia hapa saa 11:30.
You are very lucky.
Nilikuwa na kazi nzito leo.
I was here by Ilikuwa by saa 10.
Nimechoka, nimeingia hapa saa 11:30 ndio naingia kiwanjani.
Nimekuambia Yesu alisulubiwa, upende usipende, na hakuna andiko utatoa katika Biblia iseme Yesu hakusulubiwa.
Fanya hivi. Hakuna.
Kama unayo utoe.
Na nakwambia hivi.
Na kupa 1000 kama utakuja andiko.
Na nakwambia hivi.
Naam, naam.
Ikipatikana andiko hiyo Yesu alisulubiwa ikawa kweli kabisa, hii Dunia Mungu anabadilisha chini na kuwa juu, juu mbingu zinakuja chini.
Thubutu.
Kwa hiyo kama ni thubutu basi ukumbuke Yesu hakwenda msalabani. Hiyo ni mambo yako.
Si yangu, sijaandika Biblia, imeandikwa Yesu alisulubiwa siku tatu akafufuliwa akaenda mbinguni, na ndio maana huwezi kubali.
Hakuna, hakuna. Alikufa na malaria.
Malaria tena?
Alikufa na malaria?
Aliuliwa.
Aliuliwa. Kwani alikuwa amewaibia mpaka wamuue?
Kwa dhambi zako na zangu.
Wewe ni mgonjwa. Wakati Yesu anauawa, wakati Yesu anauawa kwa maneno yako, mimi nilikuwa Sasa atauawa vipi kwa sababu yangu?
au kuwa.
Wewe vipi wewe?
Si ondolea dhambi.
Ezekieli 18:20. Sikiza hapo. Acha kuongea maneno yako ya ujanja. Soma.
Mi hapa nitoa andiko moja basi mwalimu.
Soma. Kwa wale kuna watu waliniuliza sasa hivi wanataka ile dawa ya kusafisha uchawi. Mfuateni huyu shehe. Mkitaka dawa ya kusafisha uchawi, mfuateni huyu shehe. Nilimwambia kuna shehe nitakuonyesha, wewe njoo kwa kiwanja tu. Akuonyeshe. We akuonyeshe dawa ndio hii, umulipe ukanywe, uangalie utatoa nini mizigo. Sampuli gani? Ai.
Alafu Jumamosi mapema kabisa.
Jumamosi saa 3 tunaambieni tena. Jumamosi saa 3 uko pale tunaanza kiraa. Kama una mgonjwa, kama we ni mgonjwa, kama una nani ana matatizo ya majini, tunawahitaji. Ulizeni wale waliokuja leo.
Sheria ya kiraa.
Na kama unakuja usije hivi hivi, kama ni mwanamke avae suruali. Leo wataka kuonyesha maajabu wale majini pale. Walitaka kuonyesha maajabu na sisi tukaonyesha pia maajabu tunayajua. Inshallah. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah.
Inshallah.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.